Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu.
Asante Yesu, unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. In the name of Jesus.
Tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi ya leo na shukurani na sifa katika mioyo yetu kwa wema na fadhili zako ambazo ni za milele, kwa kuwa wewe umwema, Bwana wa majeshi, na unastahili sifa zote na utukufu. Hakika ni kwa huruma zako hatujaangamia, bali rehema zako hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Twakupa sifa zote na utukufu kwa nafasi kama ina wakati kama huu kuwa nyumbani mwako Bwana wa majeshi, kukupa sifa na shukurani. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Takatifu Mungu wa Israeli, tunapoenda kula mezani pako Baba wa mbingu na nchi, ukatubariki. Naomba wepesi wa neno lako katika jina la Yesu. Naomba uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu kupitia kwa neno lako Mungu wangu. Mfalme wa ajabu, mimi ni chombo tu, mfalme wa ajabu, sina lolote la kwangu ila kile Bwana ambao umeniwezesha. Najimwaga chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, ili Bwana majeshi ukaweze kufikia kila mmoja, ukaweze kuhudumia hata na moyo wangu. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli, kwa kuwa hii ndio siku Bwana umeifanya ili tukaweze kufurahia na kushangilia ndani yake. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tupigie waimbaji makofi wanapokaa. Pia tunaweza kaa tusikie neno la Bwana. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa neema yake ambayo imenitosha mpaka umbali huu. Si kwa nguvu zangu wala uwezo wangu, ni kwa neema ya Bwana. Pia I salute my spiritual father kwa ajili ya kufanyika baba na kuweza kusimama katika pengo na kuweza kunilea kufika mahali nimefika. Najua ya kwamba si kawaida, mbali na gharimu mkono wa Bwana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Pia kila mmoja Bwana akubariki kwa kupatikana siku ya leo. Ni wengi ambao tulianza nao, wengine mwaka ulipoanza tulikuwa nao, lakini wengine wamepoteza ile tumaini, wamepoteza ule mwelekeo, lakini tungalipo tunashikilia imani ambao ni jambo la maana. Nauliza twende katika maandiko katika kitabu cha Waibrania 10. Waibrania 10 tutasoma kuanzia mstari wa 35. Hebrews chapter 10 verse 35 up to 39. Hebrews chapter 10 verse 35 up to 39. Nitasoma. Cast not away therefore your confidence, which has great recompense of reward. For you have need of patience, that after you have done the will of God, you might receive the promise. For yet a little while, he and he who shall come will come, and will not tarry. Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not of them who draw back unto perdition, but of them who believe to the saving of the soul. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya ni maandiko ambao yanatuhimiza hasa kwa kile ambacho tulipokea, kile ambacho tuliahidiwa, ambacho si cha sasa, lakini kiko kingaliko kinakuja. Na Biblia inatuhimiza ya kwamba tusitupe ule ujasiri wetu ambao una uthawabu kuu. Unapotazama katika kitabu cha Waibrania kuanzia pale Ukifika mlango wa 11 inaongea kuhusu imani, maana kile tulipokea tulipokea kwa imani. Na ukitazama imani, maana ya imani ni nini? Biblia inasema imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa na ni hakika ya mambo ambayo hayaonekani. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Tulisikia kwa imani pasipo kuona na tukaamini na tukaendelea katika safari. Na hapa ndipo Biblia inasema ya kwamba cast not away thy confidence which has a greater reward. Kwa hivyo tusitupe ujasiri wetu. Kuna ujasiri wakati ambao tulipokea Injili na tukaamini Yesu Kristo. Kuna ujasiri tulipokea, kuna imani tulipata, tukatazama ufalme wa mbingu na tukakaa katika imani. Na hapa Biblia inasema ya kwamba tunahitaji saburi ili tutakapokamilisha mapenzi ya Mungu tupokee ile ahadi. Wednesday ile iliyopita tukafunzwa ya kwamba ahadi za Mungu ni kweli na amina, ili baada ya saburi tunayohitaji tuweze kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu na baadaye tuweze kupokea ahadi za Bwana. Na hapo chini nasema ya kwamba yule anayekuja ana budi kuja kwa muda kidogo, hata kama atachelewa atakuja. Na maandiko inazidi kutuambia ya kwamba watu wangu wa imani, watu wangu wa imani wataishi kwa imani, wenye imani wataishi kwa imani. Na mtu akisitasita, moyo wangu utakuwa na furaha na yeye. Kwa hivyo wapendwa, tusitupe ujasiri wetu tuliopokea, maana una thawabu kuu, una thawabu kuu. Tuwe na subira ili kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu, na baada ya kutenda mapenzi ya Mungu, ahadi ya Mungu tutaipokea, na tusiweze kuvunjika moyo kwa ajili ya kukawia kuja kwake, kwa ajili ya kukawia kutimiza mapenzi na tamanio la mioyo yetu. Tuwe na subira wapendwa, tuweze kushikilia imani. Na maandiko inasema wenye haki wataishi kwa imani, na atakaye sitasita Mungu atakuwa na furaha na yeye. Wapendwa, tunahitaji tuwe watu wa imani, tusiweze kutupa ujasiri tulio nao katika jina la Yesu. Ninakumbuka enzi zile tulipopokea injili ya wokovu na tukapokea nuru ya wokovu, tuliamini, tulikuwa na kichaa cha imani, tungefanya mambo ambayo haiwezekani katika mwanadamu ya kawaida. Imani ambayo ilitusukuma wapendwa, tushikilie katika ile imani ili tukaweze kupata thawabu kuu. Cast not away thy confidence which has a great reward. Marabashekerebekaya, kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, katika jina la Yesu inahitaji tusitupe ujasiri wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tushikilie huo ujasiri na hiyo imani. Iwe yule Kisoi alionekana mwaka wa 2000, hata leo anaweza kusimama akashuhudia. Ni wengi ambao tumekutana nao, unawaambia Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu atoi maneno sawasawa, maana ana confidence na kile alichopokea. Wapendwa, let's not cast away our confidence, for it has a great reward. Katika jina la Yesu Kristo. Yaweza kaa kana kwamba imecheleweshwa, lakini anasema ya kwamba tutapokea ahadi. Mathayo 25 inasema, anazungumza kuhusu wanawali 10. Maandiko inasema ya kwamba na hivi ndivyo ufalme wa mbingu utakavyo kuwa. Kulikuwa na wanawali 10 waliochukua taa zao na wakaenda kumlaki Ukamilifu wa Mungu. Wakachukua wote sawasawa vipimo vya imani na wakaenda kumlaki bwana harusi. Na maandiko inasema ya kwamba walichukua taa, they enter confidence in Jesus, they enter confidence in bridegroom. Walikuwa na ujasiri, walijua ya kwamba nimeposwa, nitatunza ubikira, nimeposwa, nitatunza imani. Na maandiko inasema wakaenda kumlaki. Wote walichukua taa wakaenda kumlaki. Sote tulichukua taa ambao ni nuru ya Kristo katika waaminio tuliopokea, na wakaanza safari ya kwenda, kwa maana kuna process katika kila product ikaweze kutokea ikiwa original. Mambo haitendeki tu katika manufacturer, kuna process ya kutoa product iwe product ambayo inapendeza, na kuna vitu ambao wakati mwingine tukisoma, tunapokununua vitu unaona ingredients zile ambazo vitu vimechanganywa changanywa ili vikaweze kutoa bidhaa asali. Na sisi ni bidhaa ambayo ni ya Mungu, tuko katika process ya kwenda kufikia yule bwana harusi. Hivyo tulichukua taa ambao ni nuru ya imani na tukaanza safari pamoja, lakini maandiko inasema ya kwamba wale wanawali 10, watano walikuwa wenye busara, watano walikuwa wapumbavu. Na maandiko inasema wale wapumbavu wakachukua taa zao, lakini hawakuchukua katika vyombo vyao mafuta. Na wale wenye busara katika vyombo vyao wakatia mafuta na wakachukua taa zao. Na maandiko inaniambia wote yule bwana harusi akachelewa akakawia, wote wakasinzia na wote wakalala. Isaiah 40 inasema, they that wait upon the Lord, they shall renew their strength. We have received the Lamb, which is the right of Christ, the same day, the same time. Na tumeenda kumlaki bwana harusi, na katika process kuna kuchoka, kuna kuzimia, lakini maandiko inasema wanaomngojea Bwana watapokea nguvu mpya, watapaa kwa mabawa kama tai, watakimbia watachoka, watatembea watazimia. Maandiko inasema wote wakasinzia wakalala, wale wenye busara na wapumbavu. Lakini maandiko inasema katika usiku wa manane kukatokea kilio ya kwamba amkeni, bwana harusi amekuja, endeni mkamlaki. Maandiko inaniambia ya kwamba wote wakainuka wakatengeneza taa zao, wote wakainuka wakatengeneza taa zao. Lakini wale wapumbavu taa zao walipotengeneza hazikuwaka, ziliwaka zikazima, ziliwaka zikazima, sababu walisahau na kubeba katika vyombo vyao mafuta. Wapendwa, Mungu wetu alituahidia kwamba Yesu akasema, ninaenda na nitakapoenda sitawaacha kama yatima, nitamtuma msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Wale wapendwa, wale wanawali watano walihusisha roho katika nuru ya wokovu katika safari. Wapendwa, safari haiwezekani kwa nguvu za nyama na damu, inawezekana katika roho. They all arise and took their lamp, but the foolish, their lamp were gone over. Asingeweza kuwaka maana asikuwa na mafuta ndani yao. Wapendwa, tunahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu, tunahitaji imani, maana katika mwili hatuwezi kumpendeza Bwana. Taa zao asikuweza kuwaka, wakawaambia wale wenye busara, tupe mafuta yetu tuweze kuweka katika vyombo vyetu. Maandiko inasema ya kwamba wakawaambia, haitutoshi sisi na nyinyi, afadhali mwende kwa wauzaji mukajinunulie. Walipotoka na kwenda, maandiko inasema bwana harusi akaingia, Na wale walikuwa tayari wakaingia naye harusini, na mlango ukafungwa. Wapendwa, nimekuja niseme ya kwamba tumengoja sana, tumekaa na imekaa kama imekawia, na we might have fainted, we might have lost hope, lakini nimekuja niseme ya kwamba though the hope devour make the heart sick, but when the desire comes, it is a tree of life. Yaweza kuwa yakaa kwamba imecheleweshwa, lakini shika imani, maana kuna ahadi tulioahidiwa na tutapokea kwa jina la Yesu. Cast not thy confidence, which has a great reward. Usitupe ujasiri wako. Ripazekedebekaya. I remember some brothers, my big brothers, when I got born again, niliangalia hatua zao, kwa kuwa kichaa walikuwa nao ya kupenda Mungu, niliwafuata nikafuata imani yao, lakini nimekuja kujua waweza ukafuata hatua za ndugu yako aliye mbele na akajikwaa, lakini weka tumaini lako katika Kristo, usiweke tumaini lako katika wakuu. Wapendwa, kwa imani tulipokea, tushikilie kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Cast not thy confidence. My God, liposukutulubuzia ramakata mazende beketa. Mtu mmoja akaniuliza, brother, vile nilikuacha ndivyo ulivyo ama umebadilika? Nikamwambia ndivyo nilivyo. Akaniambia basi niambie, kama vile tulikubaliana kunifanyia jambo fulani ndivyo utakavyotenda. Nikamwambia ilikuwa hivi na tutafanya vile. Akaniambia hakika hivyo ndivyo tulisema. Je, wakati bwana harusi atakapokuja, je, atapata imani? Katika jina la Yesu. Cast not thy confidence. Kunaye dada ambao amengoja, amesema ya kwamba nitamtumainia Kristo, nitamtumainia Bwana kwa jina la Yesu. Sitatupa ujasiri wangu. Shika imani yako, usiache imani yako, maana kila unachotarajia akikuwa imani ya kila unachotarajia si kile kinaonekana, ni kile kinachotarajiwa na ni hakika ya mambo yasiyoonekana. Shikilia imani mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Ripasokatalababuzia kwa jina la Yesu, cast not thy confidence. Kwa jina la Yesu Kristo. Limakota ya bozekedekaya. Yawezekana kanisa la wakati huu limekosa kupata nafasi katika mataifa, limekosa kupewa nafasi la kwanza, lakini wapendwa, we might have slumbered and slept, but we have the oil of the Holy Spirit. May we trip our lamps makatomo kota ya bozia katika jina la Yesu Kristo. Wacha kuwe na ushuhuda tunapokutana. Cast not thy confidence, which it has a greater recompense of reward, katika jina la Yesu Kristo. Rimashekedekaya la makota la mazekedekaya. Najua neema inayofanya kazi katika huduma huu, najua neema iliyo katika mtumishi wa Mungu lipasokula mazendekaya. Nakumbuka siku zile nilipookoka leposokorobozia kwa ajili ya mafuta na taa iliniwezesha kufika mahali nimefika. I have decided rimashekedekaya to trim my lamp iketamazoa. Wapendwa, cast not thy confidence lipazokalabazia in Christ Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Juzi kisirani fulani akaniambia, unajua news ambayo zimetrend, kuna mzungu ambao amekuja Kenya, amefanya uasherati na wasichana zaidi ya 50 kwa muda mchache. Wengine walikuwa wameposwa, imebakia wiki moja waingie ndoa, na sasa ameweza kuposti kila alienda naye, na ikaonekana na wale walikuwa wamewaposa hawakungoja, they cast away their confidence.
Others are married women, they cast away their confidence. My brother, my sister, cast not away thy confidence kwa vitu ambavyo vinavyoonekana. The reward that we are promised is greater than any other thing. Lipakota ya Bozea, cast not away thy confidence, my brother. Lipakota la Bazia, kila mmoja awe mlinzi wa ndugu yake. Utakaponiona na kutoka nitembee katika upendo wa Kristo, tuone mbingu. Wapendwa, rakata yabo ripazeketebekaya, cast not thy confidence, which it has great recompense of reward. Limashekelebekaya, but we are not among them those who draw back unto perdition, but those who believe unto the saving of the soul. Ninawapendwa na wandugu na wadada ambao wamesema ya kwamba siko miongoni mwao, hata kama Nebukadneza amesema tutupwe katika tanuru la moto, siko miongoni mwao wanaorudi nyuma na kuangamia, bali wanaoamini mpaka kuokolewa kwa nafsi katika jina la Yesu. There is anointing in your life. You are not alone. You are co-worker together with God. You are going to overcome every challenge that is facing your life. If you believe, if you hold on your faith, hold on your faith, cast not thy confidence, which has a great recompense of reward. Malababosekedekaya, liabokatamazendebekaya, lekatamazendebekaya. Mpendwa ndugu dada ambao tulikutana ikawa Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mkono wa Bwana, Bwana anitembelea, Bwana amenibariki, ametenda hili. Siku hizi imebadilika, ni upea upea kwa jina la tubadilike wapendwa. Let us not cast away our confidence. Lipazekedekaya. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore. He changes not, he fails not. What he promised, he pursued to did it in the name of Jesus. Urabashia. Wapendwa, tusitupe ujasiri wetu kwa jina la Yesu. Kumbuka agano uliyoweka. Wengine waliweka agano, yes I do, katika magonjwa, katika dhiki, sitakuacha. Sasa umetupa ule ujasiri ambao ulikuwa nao na mke wako na mume wako, hata unangojea talaka. Wewe, cast not away thy confidence katika jina la Yesu. Remember the covenant that you covenanted, you and Jesus, that you will serve him all the days of your life. Na leo katika jina la Yesu, tamaa imeanza kukuvuta. Cast not away thy confidence, which has greater recompense of reward. Lekataya bozekelelekaya malabazekelelekaya, kuwa mtu wa uamuzi na kusema kama vile Waibrania alisema mstari wa mwisho ya kwamba sisi hatuko miongoni mwao wanaorudi nyuma na kuangamia, bali wanaoamini mpaka kuokolewa kwa nafsi. 20 years tukikutana. Praise the Lord. Are you filled by the Holy Ghost? Zamani mbona tulikuwa tunashuhudia Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka na nimejazwa na Roho Mtakatifu. Na usiposema umejazwa, unaulizwa, je, umewahi jazwa na Roho Mtakatifu? My God, maana walijua ya kwamba kuna hali ya modern Christian. In our days we have a modern Christian who are carrying the lamp without oil. Modern Christian, they are not going to make it. They are not going to finish strong. Watamilishia vibaya. Tunahitaji wapendwa ambao ni wa Roho Mtakatifu, sio wa kisasa. Wokovu wa kisasa hautupeleki mahali. Wokovu ni ule tulipokea, injili ambayo tulipokea. Paulo akasema injili tuliyopokea na ujumbe tuliopokea ndio tumelete kwenu. Huo ujumbe ubadiliki, hauwekwi kisasa, utadumu vile. Let us not cast away our confidence. Wapendwa, tushikilie kwa imani, imani.
Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina mambo mbalimbali ambayo yalitamkwa katika madhabahu na mtumishi wa Mungu na nimeyaona yakitimia maishani mwangu, maana kuna ile confidence kuwa naye na imesimama. Kuna mambo wandada walitamka, pengine katika ushirika, wandugu wakatamka, watulipokuwa tunashuhudiania katika maisha yangu, na nimeona yakitimia. Je, katika jina la Yesu tukikutana, wewe ni yule yule ambao ulitamka mambo yale ya unabii na yakatimia, ama umetupa ujasiri wako? Tushike ujasiri tulio nao, tusiutupe, maana una thawabu kuu katika jina la Yesu Kristo. Rikatarababuzikinibikaya. Ndugu mwingine aliokoka, na wakati aliokoka akakaa, na siku moja akainua vita na mtu fulani waliokosana, akamwambia nitamweka Yesu chini tupigane, na hakika aliweka, wakapigana. Lakini huyo ndugu ile vita alipigwa, nikajua hakika umeweka Yesu chini utapigwa. Wapendwa, let us not cast away our confidence. Libashikinibikaya. Mwimbaji akasema, when I carry God, I carry everything. Hawa wanawake watano wenye busara wakambeba Mungu, wakambeba Mungu katika dhiki, katika faraja, katika kusinzia, katika kulala, lakini walibeba Mungu kila mahali, walibeba Mungu. Maana Biblia inasema ukitaka kunifuata lazima ujikane na uchukue msalaba wako unifuate. Waliamua kujikana na kubeba Mungu, wasipomweka chini, na hakika katika jina la Yesu walipata kuweza kuingia katika karamu ya ndoa yao. Mpendwa, let us not cast away our confidence which has a great reward katika jina la Yesu Kristo. Asante. Bwana awabariki na awatende mema. Tukutane tukishuhudiana. Bwana Yesu asifiwe. Umejazwa na Roho Mtakatifu. Tusichukue nuru ya Kristo bila mafuta, inahitaji mafuta. Kristo alipotwaliwa juu mbinguni alituahidi ni Roho Mtakatifu atamtuma awe msaidizi katika jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki na watende mema katika jina la Yesu. Tukaribishe mtumishi wa Mungu anapokuja kumalizia.
Bwana asifiwe. For the interest of time, wacheni kwamba tusifanye mambo mengi. Nafikiria kwamba ukisikia neno kama hilo unasimama kwa miguu yako, unamwambia Bwana nisaidie, nakataa kutupa ujasiri wangu katika imani nilionao. I refuse to grave the word of recompense. Hallelujah. Na ulisema kwamba I'm not of them that draw back to perdition. I'm not among them. Mimi si mmoja wa wale ambao watatupa imani. Mimi ni mmoja wa wale ambao nitashikilia imani mpaka siku ya mwisho, mpaka siku saa sita kuweko. Lakini wale wataingia kule ni wale ambao ni waaminifu, wameshika imani mpaka dakika ya mwisho. Inua mikono yako dakika moja tu, jiombee kwa jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana akusaidie kushikilia imani mpaka mwisho. Kama inawezekana, tunaweza kuinua mikono kwa jina la Yesu. Haleluya! Pingamizi hata zikiwepo, sema nitamaliza imani kwa jina la Yesu Kristo. Hata milima ikija mbele zako, sema nitakamilisha imani. Mwambie Bwana akupatie nguvu.
Mwambie Bwana akupatie nguvu, mwambie Bwana akupatie nguvu. Roho Mtakatifu nijaze siku baada ya siku. Ninakutaka kila siku. I need you every day, Holy Spirit. I need you that I may make it every day. Lord, help me. Help me and help my brother and my sister in the name of Jesus. In this path, in this journey. The journey is not easy, but we can make it. I say the journey is not easy, but we can make it. By the power of the Holy Spirit, we ask Holy Spirit to help us, to strengthen us in this journey. In the name of Jesus, we refuse to throw away our confidence, the confidence that we have in Christ, in Jesus. Lord, continue helping every one of us, helping the church in the name of Jesus. Help me, Lord. Hakuna mtu amefika mbali, tuko katika ulimwengu huu, lakini we can make it. We can conquer. We can finish the journey. Oh, in the name of Jesus, and receive a word of welcome in the eternity and a word of recommendation in the name of the Lord. Lord, we thank you. Tunasema ni asante Mungu wetu. Tunalibariki. Amen and amen. Give God praise, somebody. Hallelujah. Hatutapoteza wakati mwingi. We said we will just try our level best. Si kwa sababu hatujakuwa kiroho, lakini tuangalie masaa ili kwamba tusiumize mtu ambaye amekuja katika ibada ambayo iko next. Uliza kwamba tutoe sadaka zetu kwa tumeketi chini. Ya unaweza keti chini, na kama umesimama leta sadaka yako hapa mbele, ama unaweza kuleta sadaka yako. Do I have 2, 3 ushers who can help us